Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Kwamboka, I've seen you. So this is an eye-opener show. This is an eye-opener show where domestic workers all over the world are given a chance to share their experience from the ground. Faith Mora, good evening. How are you? Karibu sana kwa show. So mukifika you tap the screen, tukifika 2K likes, that is when we start the show. But if you have a question, you can just ask. Nitakuwa najibu tukigoja time ya kwanza show. So show inaanza depending on how people taps the screen. This is an eye opener show by the nimeona tayari watu wameanza kutuma request. Watu watapanda kwa guest tukishafika 2K likes. So badala ya kutuma request, just tap the screen tufike 2K likes and then tuendelee. Najua kuna wale watu maybe uko na ugonjwa fulani na unataka kusafiri, like enyewe maisha imekuwa ngumu, unataka kusema mimi naweza kujituma tu niende nifanye kazi, sitaki kushikilia ati niko mgonjwa sana. Please don't. If you are sick, don't try. Usianze safari kwenda Gulf kama wewe ni mgonjwa. And I want to tell you what the Lucky Mum family, like I have a case on my desk. Mgonjwa, msichana ni mgonjwa, amekuwa akipewa dawa ya Mathare, amekuanga Mathare kwa muda, then amekuja amekutana na agent, agent anamprocesia mpeleke Saudi Arabia. Na wenye tuko training, so mnasikia tu, mnasikiza uko mgonjwa na uko training. Hata huyo msichana amemaliza training, lakini agent amesema lazima safiri juu visa iko ready, ticket iko ready. Na imagine familia yake they are struggling kumprevent, na huyo agent amekuwa mahali ngumu. Na kama mulisikiza ile show tulikuwa nayo juzi, mtu ukikuwa kama ukue kama umechizi kiasi, kama uko Saudi Arabia, unapewa dawa yenye inakufanya ukue chizi zaidi, and then utapelekwa hospitali and then utafungulia watu biashara. Na kuna mwingine pia alichizi, familia yake inaambiwa kwa mental hospital 5 months ago, bado anaambiwa kwa mental hospital. So ikiwa uko mgonjwa, mbona uanze safari kuenda Gulf tena? Tafadhali guys, don't risk. Kama uko mgonjwa, kaa nyumbani. I'm requesting, like when I share that video, I'm going to share the number of the agent because aski huyo agent asikia amekuwa mkali. Nataka tumsalimie. Haki like mami, nilikuja na pressure wa nateseka sana, waambie wakija Gulf. Ngoja kwanza niongee na watu wangu kabla sija nini. Waambie wakuja Gulf na ugonjwa sio rahisi haki. Agency gani hiyo? Agency iko kwa Westlands by the way. Kuna jamaa anaitwa Clement. Iko Westlands huko Ox, inaitwa Ox Plaza. Kama kuna mtu anajua huyo jamaa mniambie hiyo ofisi yake vile inaitwa, maana nimejua location na penye iko, and I'm going to share more information because hatuwezi taka mtu atoke Kenya kama ni mgonjwa and then aende alete shida. Mimi hata kama kuna mtu wenyu anataka kusafiri na ni mgonjwa, reach out to me. Reach out to me. We need to protect this one. Easy, mambo ya mgonjwa lazima tuta protect. Mami, God bless you for the good work you are doing. Amen. Thank you. Ukiona kuna mtu mgonjwa analazimishwa kuenda, bora umepata ile agency inampeleka, reach out to me. Reach out to me kwa sababu tumeona shida yenye tunapitia. Tunaona shida yenye watu wanapitia. Unaona mtu ni mgonjwa, alafu tena ukianza kutafuta msaada, agency anaanza kusema ulipe gharama ya tajiri, ulipe nini. Unaona Oman kuna deportation. Oman enda kwa embassy, labor, utarudishwa nyumbani. Kuna deportation.
Deportation, utarudishwa nyumbani kwa labor. Unakaa pale, bosi wako anaitwa na kukatia ticket. Na yule anataka kusafiri na mzee hataki, afollow heart yake. Kwani amtaptap mnataka umbea? Na ndio nashindwa, watu wanataka umbea lakini hakuna kutap. Na by the way, mkikuja show tap the screen at least ndio tukue na masaa ya kuongea, because the moment watu wana delay kutap screen inakuwa shida. Na hata kuna mwingine alikuwa ananiambia like, mama, ofisi ya Kenya Oman iko wapi? Those are questions msijui because sielewi anamaanisha nini, ama anamaanisha embassy iko wapi. Lebanon kuna deportation. Lebanon unaenda kwa consulate, lakini Lebanon kuna Kenyans wameweka kwa center, kwa shelter. Na hapo ni wakati bosi wako amekubali kuwa amekurelease, hauendi huko bure. Unaona? So nimeona watu wanaenda kunini, sasa mnaweza anza kutuma guest. Niko na demu ako Oman but anafanyishwa job haumbile haki. Go Oman at your own risk. Na ujue watu wa Oman, nasikia wengine wako kwa ofisi, mtu anarudishwa kwa ofisi, ile nyumba ambayo yenye mtu anatoka ndio unatumwa. Kama mi, welcome to the team. Embassy in Kuwait. God bless you, ma'am. You helped us when we were in darkness, business lady. Wow, thank you, thank you. At least mkiniambia hivyo ninajua because nimesaidia watu wengi saa zingine mpaka nime lose count. But I thank God because everything is okay. Also, kuna ule msichana alikuwa anaitwa Alice Njeri. Madam Boss, thank you. Alice Njeri pia na yeye amekuwa rescued, amerudi. Mwenye agent wake alikuwa anasema ulipe pesa yote, sijui ifanye nini. Huyo agent alikuwa ananisinya. Unajua hizi ni vitisho baridi baridi zenye unasikianga agent anasema. Anakutishia uko mgonjwa na huwezi kusaidika.
Wewe umesema unataka kurudi. Kama unataka kurudi, rudi. Come back. Pay, lipa. Wewe ni passport tu ulijichukulia. Hiyo gharama ingine yote lipa. Rudi Kenya. Wewe hii ofisi juu ofisi iko nini, mlikosana na nani na Magi? Why did you do that? Sasa hawa wakusaidie. Lipa deni urudi. Usidhani utaachwa hivyo. Huyo mtu saida akasema nakupeleka jela huko atakupeleka jela. But the office juu iko na haijakuneglect, wewe umeona upitie maboglas wakusaidie. Miko na uchungu sana. Mimi hujaniambia nilikupatia namba uongee. Ushainiambia tangu hiyo siku. This is very bad.
Si unaona? Huyu msichana alikuwa mgonjwa sana hadi boss akamrudisha kwa ofisi, lakini unasikia agent anasema, oh, wenye uliwatafuta wakusaidie, usiogope kutafuta msaada. Agent akinini ni Phyllis, karibu sana. Phyllis, ubarikiwe sana because you tried your best kuhakikisha kuwa huyu msichana amesaidika. Agent asiwahi kutisha ukiwa mgonjwa, agent asiwahi kutisha like utalipa gharama yote. Yeah, wako na lack of humanity but hatuendi kuwaogopa. That is why I'm telling people hivi. Ni nini mbaya? Mtu anapiga simu namwambia ni we saa zingine naambianga watu, mtu anapiga namwambia niko live na bado anaendelea kupiga, which is not good. Nilikuwa naongea about, okay, sijui huyo imepita. Oh, Shiro Mwangi nimekuona karibu sana. So guys, usiogope agent akikwambia tutalipa pesa yote. Sio wewe unaitisha ugonjwa na iwe ni kitu genuine. Pia usiseme ati unataka umegonjeka na kama hutaki kazi. Unasikia? Umeenda kufanya kazi, ujitolee, sacrifice 2 years. Lakini kama wewe sio mgonjwa, mtu mwenye mgonjwa uko mgonjwa genuine. Usiogopa ati agent anasema like mama, sasa mimi nimeogopa agent alisema nitalipa gharama. Jaribu, try before dying.
Watu wakuje sasa. Sasa mnaweza tuma request. Mkuje tupige story. Kuna ex hapo mama anaweza pata job. Mimi wasipeanangi kazi by the way, watu wangu. Maybe atatafuta hapo kwa comment section. Hai, Anne Wanjiku alipatikana ama bado? Bado hajapatikana but we are still working on it. Where goes pa?
Hi Jaber, how are you?
Beryl, I'm fine.
Unaita nani? Koma. Whom are you calling?
Hapana Gospa.
Stop!
Gospa mambo.
Poa sana mama, unaendeleaje?
Mimi niko mzima mazee napumua.
Ah, mi pia niko salama, Mungu anasaidia.
Kwani siku hizi uonekani ulishika mimba ama kunaendaje?
We unikome kabisa. Najua hiyo kitu nataka niseme sisemi.
Anyway, tumekumiss na tumefurahia uko tu uko unatambaa chini ya maji.
Ah,
Maisha inakupeleka aje?
Ni I'm fine. I'm fine, lucky mom. I don't complain. I'm fine. I'm just doing fine. Ni vile na miss kurudi nyumbani.
Usijali. Ni contract ni 24 months eh? 24 months. I have 24 weeks.
Yeah, 10 remaining. 10 10 to go.
Okay, congratulations.
Niombe tu, ni ngumu lakini tunajaribu.
Mimi siongei
Hi Muna, Muna, Muna. I've seen my friend. My friend have just followed me here.
na
Hey Muna.
sasa unafurahia kwa giza. Hatutaki ufungue kwa sababu tunaona Kenya. Tutasema tumeona balloons. Evelyn, thank you.
Hi. That's my friend down there waving for me. Muna, I'm fine. Nimekuja umbea huku.
Tumeona. Karibu sana.
Haya, sawa Lucky
Ah, na wewe ndio unafaa utupatie umbea by the way.
Umbe Lucky mama, umbea gani tena jamani?
Sijui sasa ukinyamazia hizo mshene tutafanya.
We unikome Lucky ma. Sasa unajua nani client wangu ameingia. Client wangu ni Muna, huyo mwenye amenifollow everywhere. Sasa inabidi nicheze kama mimi nisiharibu.
Mm.
Yeah. But huwa nakufollow chini ya maji sometimes nakwanga FYP na kufollow tu naona vitu nafanya mzuri mzuri.
Mm.
Yeah.
Tuko pamoja by the way. Nilikuwa nataka uadvise watu kama umeshakuwa bro, lakini ni kama umekuwa selfish kidogo.
Mambo ni mengi like mom, tutaongea.
Sasa ndio machache pamoja.
Haya, sawa, asante.
Aya, Evelyn,
Mambo,
Evelyn mambo?
poa sana mami, uko aje?
Niko poa.
Niko poa pia nashukuru.
Uko wapi?
Niko Saudi. Aki mam, the lucky mami, Debra Nyanchoka. Mi imagine ninakupendanga tu bure, sijui mbona.
Ah, thank you. Mi napendeka.
Nakupenda.
I'm likable.
That's good. That's good. Nakupenda tu sana mama.
Umekaa Saudi kwa muda gani?
Ah, actually juzi ndo nimeanza the 20th month.
Lakini si ufungue kamera at least hata mi nione mwenye ananipenda vile anaonekana. Ruth Wangui anasema hii mama mpenda wewe sana. Asante sana Ruth. Evelyn, si ufungue pia at least hata mi nifurahie nione ule mpenzi wangu ambaye amenipenda hivyo.
Okay.
Sasa mpaka kakie ilikuwa imetulia imekuja.
Ni mimi huyu.
20th month kumaanisha umebakisha 4 months umalize contract.
Aki nataka tu nikimaliza mimi sitaki kuongeza hata mwezi. Namaliza tu hivi natoka.
Hata siku moja. Rosa anasema tunakupenda, good work. Thank you. So far Ni experience gani uko nayo unaweza ambia wale watu wenye wamefungua macho wanataka kukuja?
Wakuje tu tuhustle. Unajua sai, okay, like Uarabuni nayo ni ngumu, lakini ni mtu wa kujituma, na kama uko lazy, my dear friend, kama unanisikia usikuje Saudi, usikuje Gulf, kaa tu Kenya. Na hapa inataka ukuwe na ile roho ya like ya kuvumilia juu kuna matusi, kuna nini, lakini inabidi tu uvumilie juu unajua kitu ulikuja kufanya huku. Hapa ni kujituma, lazima ujitume.
Kabisa. So far ile tuambie your best experience na utuambie your worst experience. At least tu kuambia wale wenye wako nyumbani ndio wa way.
Mimi like sasa unajua like mimi hata hadi sijui niseme nini juu mimi naye nyumba yenye nilikuja si mbaya, but kitu naweza sema mi hadi sijui niseme nini the lucky mom kweli. Yeah, but hii Gulf imenichanua.
Umefika, we ulifika ni
Yeah, mi by the way sina story mingi na hawa watu.
Kwa hivyo ni kuvumilia na
Actually hadi kuna siku ingine niliwahi kutext WhatsApp, kuna vijana walikuwa wananisumbuanga hapa, vijana wa boss. But finally tulisort out hiyo story tu ikaisha, wakatolewa hapa, sahii niko sawa. Naelekea kumaliza nirudi kwetu.
Kitambo ndio mwanza kusolve ilikuwaje hadi mkakubaliana kusolve? Maybe kuna watu wengine wanaweza face the same challenge.
Like unaona mimi sasa au vijana kunisumbua wenye walikuwa wananisumbua ni ile walikuwa wanataka tu mapenzi. Lakini mimi naye nikawaambia nilikuja hapa kazi, si kuja hizo vitu. Sasa wakaniambia hadi wanipee pesa, nikawaambia hapana, ile pesa yenye nalipwa hapa inatosha.
By the way, nimekumbuka.
Wakanisumbua, wakanisumbua, ikabidi sasa niambie mama wa hii nyumba, nikamkalisha tu, ni mama tu wa kuelewa, nikamkalisha nikamwambia mama, iko hivi na hivi. Yala yala, nimeitwa.
Nafikiria wamesetiwa tu ndio tusisikie hiyo story vile ilienda, lakini utapata chance next time. Rosie, Rosie,
Hey, mam, mambo?
poa.
Sasa ni
Poa,
mko aje? Asante.
uko poa?
Hata mimi niko poa, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, but siko poa sana.
Nimekuweka kwa TV kubwa sasa. Nimekuweka kwa TV kubwa sasa. Tumekuwa tukiongea na wewe.
Asante. Eh, si ndio?
Yeah. So watu wa tap screen, by the way, watu wa tap screen because nimemweka tu TV kubwa kusudi because nataka nimpee chance. Wanaweza kutusaidia one way or another, na lazima tushirikiane kama mandugu, madada, ndugu, tuseme tu brothers and sisters. So Rosie, naweza kupea chance uongee kidogo because we are still working on your case. Yeah.
Yes, Mama Debra, sasa mi kwa saidi yangu nimeshukuru kwa kusimama na mimi
Yeah.
juu hawa maagent siku hizi wanaleta watu huku wako na mashida. Sasa wanataka kuleta dada yangu Saudi Arabia na ni mtu anatumia madawa za Mathare. Mbona wasimpeleke medical kubwa afanyiwe checking kama Kenyatta na waliona shida yake, mbona wanasema hakuna shida waliona? So maagent mahali wako wa style up, wa style up na waache tamaa. Hiyo gharama wanasema gharama walimgharamia haiwezi toshana na uhai ya mtu. Umesikia? Mahali wako wa style up. Kama wanataka kumleta huku atolewe kidney, hiyo hatafaulu, washindwe katika jina Yesu. Mtu anatumia madawa za madhara ya komendo, makomendo yote, na bado anang'ang'ana naye wamlete kwa Arabu. Mbona wanataka ateseke?
Komendo.
Eh, ako na shida ya akili, anatumianga madawa.
Mtu anasema mama bado ilikuwa hajasaidika, atasaidika because we are booking her ticket.
Atakuja anytime in the next 2 days atakuwa amefika nyumbani. Story ya Lydia mwenye amesema. So Rosie, msichana wenyu amekuwa mgonjwa for how long?
Amekuwa mgonjwa for 3 years sasa. 3 years, 4 years, kitu kama hiyo, juu hata madhe ndio apass na saa hii ni madhe alipass last year mwezi wa tano, bado huyu alikuwa na hiyo shida tu. Alikuwa na hiyo shida tu. Hata madhe akipass huyu anataka kuletwa huku Saudi Arabia, alikuwa Mathare, alikuwa Mathare hiyo wakati, naona. Sasa Mathare hata walishangaa kusikia kuna hiyo msichana anataka kupelekwa Saudi Arabia, hadi wakashangaa maagent, kwani hawana utu? Hawana utu, wanataka kuje kukimbilia kinguruke huku, atasaidika aje?
Unajua mimi niliambia watu hivi, msichana mwenye alikuwa hapa juzi, mwenye alikuwa anatuelezea ati vile walikuwa anampewa dawa ya wazimu na kwa wazimu.
Atasaidika aje?
Ukiona umechizi sana, wanakupeleka mahali unaenda unatolewa kidney na story yako inaisha.
Sasa si unaona?
Unaona? So ndio tunasema hivi, ndio tunasema like hao watu wenye wanawatch hapa, if you are not talking you mute, kwa sababu nasikia kuna kelele kwa ground. Na mimi nataka watu wa share hii video, you like the video, tap the screen because sio inaweza kuwa sio Rosie, leo ni Rosie, kesho ni wewe ama kesho ni Lucky Mom. Because lazima tuambiane ukweli na I'm going to come up with the quote of the agents wenye wanampeleka, like tushirikiane kuwaambia ukweli kuwa there is no way you can take mtu mwenye ako na shida ya mental umpeleke Saudi Arabia, because ukifika pale Mwarabu hana haja na wewe, utafungiwa zaidi. Ndio nawaambia sio kila mtu anafanya anataka mfanyikazi. Kuna agent wako na biashara mbaya.
Na sasa Mama Debra, hebu sikia venye wanamwambia hata ukienda huko bado hizo madawa za Mathare ziko. Sasa kabla anunuliwa madawa za Mathare, huyo mtu si atakuwa ameumia sana, na akikosa kumeza hiyo dawa siku moja, manguo anatoa zote. Unampata kwa barabara kama anakimbia, analetwa huku kufanya nini? Ile kanafuu wanaona saa hii ni venye
Na kwani bosi wani mgani yeye ataenda kumletea madawa saa hiyo hiyo surely?
Hakuna na tena Mwarabu mgani atapokea mtu mgonjwa? Si ni ngumu.
By the way inatisha.
Mwarabu mgani ataletewa mtu mgonjwa eh?
Na ukiongea na agent vile niliongea na yeye aliniambia ati wamesha apply visa. Sasa kwa apply visa ni kitu yenye unasukumia mtu kutoka Kenya aende mahali penye anaenda kuhangaika.
Anaplaiwa visa aende wapi? Anafuraiwa visa aende wapi? Na mbona wanataka kumuua na akikuja huku atauawa na njuu namjua. Eh? Mbona wanataka uawe? Na hiyo ndio kitu anasukumia uawe. Hiyo ndio kitu anataka uawe. Ndio sababu anasukumia huku. Hata mimi huyo agent kutoka jana nilimtumia message kwa WhatsApp aniongelesha, hata huko bahati alikujaribu. Mimi hajaniongelesha. Mwingine nikimpigia simu anakata. Wanasema wamemgharamikia sana. Nikamwambia ni mtu anakuanga na shida ya akili, mnampeleka wapi? Ni mtu ako na faili pale Mathare, mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi? Kusema tu kweli. Kichwa sawa hao watu. Unajua mimi nikishika mtu naweza mkatakata na panga. Juu hataki yule mtu mwingine mazuri. Kwanza huyo mwanaume anatoshana na kambumbu Zakayo. Ni kuko, amekula ramu ande tumbo imefura kama iko na minyoo. Si aende kwanza andi huo minyoo. Mwanaume mjinga. Ni wao kazi yao ni kusafirisha wasichana huku, mtu akikuja huku akipatwa na shida wanaondokea, wanakumblock.
Sasa ndio umesikia agent alikuwa anaambia mwingine ati bosi wako atakupeleka jela ulipe gharama yote. Sasa unaona mtu anabebwa akiwa mgonjwa, akifika pale anaanza kuitishwa gharama.
Hebu sikia. Eh?
Ne?
Wanamwambia hivyo, wanaitishwa gharama. Yaani ni watu sijui wanakuanga na tamaa, sijui ni tamaa ya aina gani kusema kweli. Wanampeleka wapi? Kama walimpeleka hospitali, walimpeleka medical na Kenyatta alionekana shida. Mbona kama walimpeleka medical hiyo shida ikuonekania hapo? Anaweza meza dawa kama sio mgonjwa. Sio watu wako na nia yao ya kuja kutesa yule mwingine ndio akufie huku wafurahie. Ya, hata sasa ningekuwa Kenya.
Ndio mimi nataka kuambia.
Sasa ningekuwa Kenya sasa tungekuwa tumekatamba sana sasa hii, wacha nikuambie. Kangekuwa kametamba. Ehe, onjui nimekaa Lang'ata miaka ngapi? Kangekuwa sasa kametamba. Hata afadhali niokote watu niwalipe.
Lakini hata hivyo hata hivyo hata hivyo Rosie, Rosie, hata hivyo ndio Rosie, hata hivyo ndio maana nimekupea nafasi at least uongee.
Twende tufurunge hiyo ofisi. Hata maybe hawana license ya ofisi. Eh?
Ndio at least nikiweka video watu watajua tunaongelelea nani. Sasa huyu ni sister ya huyu, ndio anapelekwa sasa na agent. Na agent amesema lazima aende on Saturday. So ni sisi tukimpea salamu maybe ataogopa wachane na yeye. Because tunataka ni kitu yenye hata serikali itaona. Mamu, mbona hii yangu haitaki kuingia online?
Ni mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya sana, kusema ukweli ni mbaya kabisa.
Online aje? Yeah, so after nikimaliza hii show
Watu wakuwe na utu.
nikimaliza hii show I am going to share the video na kama huyo ni agent wako ukimuona, jaribu kumpigia, mtumie hata hiyo video, muonyeshe huyo madam anaitwa Lucy Lucy Njoki, Lucy Njoki na Clement.
Sasa
Kama ni maagents wako mniambie hapa, mniambie hiyo ofisi yao inaitwangwa aje.
Wako Westlands, sijui ni nyumba inaitwa aje Mama Debra.
Mwanamke anaitwa Lucy Njoki Ngugi na mwanaume anaitwa Clement.
Na wanaficha na wanaficha jina ya ofisi, wanasema family iende huko kwa ofisi juu wamegharamia huyu msichana. Msichana mwenyewe ndiye amejisimamia passport. Wamegharamia nini? Ticket ni ya Mwarabu. Ni nini wamesimamia? Wakiuliza hao wanatoka nini estate, wanaenda ofisi gani Westlands?
Ma'am Debra, leta namba tumfunze adabu.
Ati wakifika nyumba fulani, sijui Flanza, sijui wapi.
Napeana namba zao. Napeana namba zao after the show tuone vile tutasaidia.
Kusema sasa walete ule mwingine huku. Jana nilimtumia pesa akanunua dawa 1,000 na ni dawa za Mathare. Unajua huko ndio zinakuanga cheap. Akaendea huko asubuhi. Sasa alete huku tena, anaambiwa sijui na akitoka estate, beba mandawa uweke kwa bra. Si hao ni watu wanauza mtoto. Ashikiwe hapo tunauza mandawa, atapelekwa wapi na anapelekwa wenda wazimu wapi? Makite. Wanampeleka wapi? Nani atamfuatilia huku na hiyo shida yote hiyo na asikii hata yeye mwenyewe kichwa yake anataka kungongwa nyundo. Ako na shida ya akili, asikii maneno. Na unajua mtu kama asikii maneno anakujanga kujilaumu baadaye. Anakujanga kujilaumu nani Mwamberi. Ako na shida ya akili, hata msichana mwenyewe ni kichwa ngumu. Asikii maneno. Juzi alikuwa huko Narok kikalipukia huko. Hata mwenyewe uanga anajishuku. Nitaenda huko kilipukia huko, nitaenda kilipukia huko. Atasaidika aje mtu aina hiyo? Unajua hata afadhali uanga na regret, hata afadhali angekaa Mathare, angeonana nao wajinga hawamtambui, kazi yao ni pesa. Maanjedi washindwe katika mahali wako, washindwe katika jina ya Yesu na wasiwahi pata amani. Wako nando ya kumpeleka huku, maybe wanaongea chini ya maji.
Na sister yako ako na watoto? Ako na watoto?
Maybe wanaongea.
Ha?
Ako na watoto na walichukuliwa na bwanake. Na walichukuliwa. Walichukuliwa.
Sasa yeye ako tu peke yake kwa sababu ya hiyo condition.
Watoto walichukuliwa. Ako peke yake, sikiamuka akimbie peke yake. Na sikiamuka unajuanga simeamuka akianza kukunywa makonjo. Ukiona akikonjoa anakunywa, sasa njua simeamuka. Ama kuchukua kasuruali kamoja anatupa nje. Kamoja anatupa nje. Sasa njua simeamuka. Jua sasa simeamuka sasa. Naona? Anaanzanga tu na tuvituko kidogo kidogo hivi, tuvituko kidogo kidogo hivi. Lakini sasa hii ako na vunju, ako na madawa. Akose kukunywa hiyo madawa leo na kesho, uone venye kutaenda. Mtamchukulia kwa barabara bila nguo, bila nini.
Sasa akifika kwa Mwarabu, akifika kwa Mwarabu aanze kufanya hivyo, si atapigwa? Hata wanaweza mshuti tu akifikiria anataka kuwaua.
Hata
Ha?
Sikiamuka unaonanga amechukua kisu ameweka ndani ya skati ama ndani ya bra. Hujui anaenda wapi. Akuje huku. Sasa alikuwa Mathare, hata madawa hajamaliza, analeta huku wapi? Mungu wangu, sio watu wanataka ule mwingine atolewe kidney. Jameni. Na mtoto mwenyewe ni kichwa ngumu.
Tutamshughulikia,
Umwambii.
tutamshughulikia. We are going to try our best.
Msichana mwenyewe ni kichwa ngumu umwambii. Ndio mniambie ni mtu aina gani kusema ukweli.
Tutamshughulikia, tutamshughulikia. Wewe kuwa strong, kuwa strong, hauko peke yako.
Yaani kusumbua mtu akili, hadi kafuresha kanaamka unakosa kulala. Unaona kitanda inapanda inashuka, kitanda inapanda inashuka. Na uko kwa mradi kwa stress ya mtu. Utashinda kusumbua watu lini? Na mdomo yenye ako nayo hauwezi mshinda na hawezi kakusikiza. Mdomo iko juu kama ya kasuku, lakini unamuelewa. Tuliambiwa Mathare tukue tunamuelewa. Ukiona zimeamuka wewe nyamaza, aongee anyamaze.
Sasa unajua unajua huyo agent ako na kiburi, agent ako na kiburi. Aliniambia familia ikuje kesho hapa ama Monday. Wanilipe gharama yangu. So I'm like, familia gani inakuja?
Gharama gani?
Gharama gani? Gharama gani aligharamia? Kwa nini hakumpeleka medical kabla aanze hii magharama zote? Hakuna gharama anapewa. Anapewa gharama na kina nani? Hakuna gharama iko hapo. Hmm? Anapewa gharama gani? Nani anampea gharama hapo? Anapeleka mwenda wazimu kwa Waarabu aimbiwe chini apate kudanganya. Kisumuli cha Mungu. Watu wajinga, watu wajinga. Hata ukifuata hiyo ofisi haina license. Ni wale watu wa kupitisha watu milango ya nyuma. Ndio watu wakiletwa huku wanaanza kuhangaika huku na wanakumblock. Ndio watakaje kupewa mastress. Kwanza ukienda tu shida, anafanya hivi amekublock, mmemalizana. Amekublock. Si watu wazuri, mapepo, mashetani, watu wa tamaa. Hmm? Sijui wa maagent wana hai, hapana. Wajinga, sijui wanaokotananga wapi watu wote watafanana. Hmm? Wajinga, mi hao tungepatana walai, hao tungemalizana hapo kwa hapo tu. Si ati niende kuwalilia hapo, kwani ni Mungu, tunamalizana hapo kwa hapo tu. Hapo tu kanaisha hivyo.
Huyu alikuwa anasema ati anataka kusema kitu, sijui anataka kukujibu.
Huyo ni mtu
Huyu anaitwa Mwaberi. Mwaberi, mambo?
Tunasaidiana tu haki. Tu sasa.
Poa sana.
Hebu unataka kujibu Rosie? Unataka kuongea na Rosie?
Eh, nilikuwa nataka kumjibu.
Okay.
Nilikuwa nataka kumuuliza sister yako yeye ako ready kuenda ama hayuko ready kuenda.
Karibu. Ako ready kwenda Mwanaberi. Mwamberi ako ready kwenda, passport iko kwa ofisi. Si aliniambia walijaza sijui ni nini ni visa ama nini.
Anaenda weekend, anaenda Saturday. Anaenda Saturday weekend.
Na ukimwongelesha haezi change mind.
Wapi?
Hata alikuwa anaficha, hata anaficha kabisa.
Wapi? Hawezi.
Ni research tu tumefanya mpaka tukajua huyo agent. Anaficha.
Anaficha kabisa. Sasa.
Nilikuwa nafikiria yuko ready, ningekuambia venye angefanya.
Naambia yule
Sasa kama yeye mwenyewe ako ready, sasa hapo ni ngumu.
Sasa ako ready aje na nini ni mgonjwa. Unajua mgonjwa hawezi amua.
Hawezi amua. Hai.
Sasa ni wamkalishe chini wamwambie. Unajua kama agent amekatalia passport ama anamforce aende, unajua akifika airport atacheck in vizuri, afike huko ndani, wakati anapeana passport astaambiwe nini, awaambie amechange mind.
Aambilike.
Hivyo hivyo ndiye atatoka, hawezi ruhusiwa kuenda.
Sasa hawezi sema amechange mind. Yeye mwenyewe hawezi sema amechange mind kwa sababu alinunua dawa nyingi na wakamwambia ati aweke hizo dawa kwa bra. Na unajua watu wanafanyiwa screening pale kwa airport, akipatikana na hizo dawa ni nini itakuwa?
Kama mimi nikitoka vacation
Yeye ndio nasema huko airport sasa ndiye atatokea vizuri, kama agent anataka aende kwa lazima.
na yeye mwenyewe hawezi tokea, nataka kwenda.
Yeye anataka kuenda. Na yeye sasa anaenda kutafuta kifo ya nini?
Wow. Hiyo sasa
Kugongana na wa hmm?
Hiyo ni ngumu. Juu hata mimi kuna agent alikuwa amekatalia passport yangu, nikamwambia sawa, we fanya process.
Mm.
Akafanya akamaliza.
Mm. Mm.
Nilipofika huko check in, nika check in vizuri sana. Kufika huko ndani
Mm. Mm.
nikamwambia nimechange mind.
Alafu
Wakanipea passport yangu na nikatoka na nikarudi. Hakuna chenye mtu anaweza kukufanyia.
sasa uko wapi? Ulisafiri tena?
Yani nilikuwa nimemlipa pesa ya kuenda Turkey. So hiyo pesa ni kama walifanya documentation mbaya, sikupewa visa.
Yeah. Mm. Mm.
So akakatalia passport, akaniambia wacha nikutafutie kazi kwingine. Akaniambia wacha nikutafutie caregiving Saudi.
Mm.
So siku ya kuenda kusign contract nikapata ni house help.
Mm.
Nikamwambia mimi hiyo kazi sitaki, nipe passport yangu nitafute kazi nyingine.
Mm. Mm.
Akakataa.
Mm.
Alipokataa sasa nikasema sawa tu, tutaona mimi na wewe nani mjinga.
Mm.
Nikangoja akamaliza kila kitu. Kaniambia siku ya kusafiri.
Mm.
Sawa, mi nikakuja. Nikaenda huko nikijua tu sitaki kuenda.
Mm.
Nikafika huko ndani, nikawaambia mi nimechange mind.
Mm.
Au ma security wakanipea passport, wakaniambia sawa, we rudi.
Mm.
Kutoka nje nikawapata wako hapo wananisubiria.
Agent, agent.
Eh,
Alafu
ilikuwa vita hapo kwa airport.
eh,
Makarau wakaniita wakaniuza, nini mbaya, mbona hutaki kuenda? Nikamwambia sitaki kuenda, nimechange mind.
eh,
He, tukafikishana ndani kabisa.
eh,
Wakaniambia niwarudishie pesa yenye wamegharamikia. Nikamwambia hata mimi mnipe 50K yangu.
eh.
Hivyo hivyo ndio hiyo story ikaisha hivyo.
Alafu sasa kila mtu akaenda zake.
Eh, walikuwa wanataka eti wachukue passport kwa lazima.
Na ujue Na ujue kuna wakati wengine sio agent anakupeleka, wale watu wa mkono wanatumwa. Mkienda na wao wanakuachilia pale, ukiingia check in wanakuachilia ukienda kwenda ndani. So kuna possibility ukirudi usiwapate hapo nje.
Mm.
I think that is a good idea. By the way, kama hivyo agent akikatalia passport yako mnafikishana na yeye mpaka Engoli.
Eh, Hiyo ndio ingemsaidia kama angekuwa ready kuenda. Sasa kama ako ready, sasa hapo ni shida.
Hiyo
Sasa ndio maana nimeona juu sasa ni agent amekuwa kichwa ngumu, nikasema ama nimwanike. Kumwanika pia inaweza saidia
Ni kichwa ngumu,
Eh,
because sasa atamulikwa.
ni kichwa ngumu,
Hmm?
kichwa ngumu, mwanike, mwanike.
itasaidia, itasaidia.
Tutasaidia because hata kuna watu wana watch, kuna DCI wana watch, wataenda mpaka kwa ile ofisi and then ata surrender awachane na yeye because hauwezi sukuma mtu mgonjwa. That is the
Huyo ataenda
Anamsukuma mgonjwa.
only way nimeona tu.
kupata shida.
Mm.
Na mkiona nimeweka hiyo video tafadhali, if you are watching here, mushare hiyo video. Anaitwa Mary.
Hiyo video ende viral, hiyo video iende viral, mshare hadi Facebook hadi wapi huyo msichana.
Facebook ndio ninawekanga manamba zao because sasa hatuwezi kuwa tuna hauwezi sukuma mtu mahali penye anaenda kuhangaika.
Mm.
Haki ukikuwa mgonjwa hakuna mtu anakushughulikianga. Hiyo ndio shida.
Mm. Mm. Hiyo ni mtu anameza mandawa asubuhi mbili, mandawa jioni. Sasa akikosa hiyo mandawa, unajua ataharibia watu. Waarabu na unajua ni watu wajinga. Na wanga hawaelewi mtu. Utasikia na wa simu imeamka, utasikia mpatie Panadol. Enda uchukue Panadol kwa fridge. Sasa Panadol na waenda wazimu zinahusiana wapi?
Ataumia, ataumia.
Zinahusiana wapi? Kesho wataamuka wapate ameshaenda, ako kwa barabara wapi? Hmm? Wataamuka wapate ameshaenda, waseme ametoroka ama ameimba, na yeye mtu mwenyewe hata hajielewi. Hmm? Hawataki mtu mgonjwa na nini? Hmm? Wanaoni ataletewa mtu mgonjwa.
Sasa hiyo ni kuonyesha kuwa agents hawapelekangi watu medical, unasikia? Watu agents hawapelekangi watu,
Hakuna medical alimpeleka.
ni biashara tu inaendelea kunywa maji.
Hakuna medical. Mm. Ni biashara ukuja kutupa yule mwingine huku, aangamie huku. Hmm? Aangamie huku. Aanze kutombotombo na Wapakistani huku ovyo ovyo. Hapana, hiyo sio mzuri. Na unajua huyu kwanza kichwa ikiamuka hata alalangi, akaangi chini, hananga suruali.
Atapigwa, ataenda kuumia. Utamshughulikia by the way, sitaendeleza nini zaidi but at least ndio nipate chance ya kutengeneza hiyo video nisukume, maana nimetengeneza hiyo cover na watu wakiona hiyo wajaribu kushare because hao watu wako Kenya. Sasa mtu wako Kenya anaweza piga simu mpaka saa yoyote ile.
Tashukuru my dear. Mm.
Ah, ako wapi Shiro? Shiro ameshashuka. Ah, Christine, Chris,
Mm.
Yes.
mambo.
Ah, mbuyande.
Eh,
Mm.
sisi tuko hapo hapa hivi mazee, tunang'ang'ania story ingine hapo.
Yeah.
Hope umeisikia.
Eh, nimesikia.
Eh,
Inche Nyasaye tiga anye kondwanera nachiete igoro evisa.
eh.
Mm.
Enda wapi? Saudi.
Eh,
Tunakuombea mema.
ni kweli.
Pia good luck. Utarudi hapa tu kwa show tupee mshene kidogo. So guys, Sitaendelea sana kwa sababu ya hii story ya Mary because nikiendelea ni vile tu tulitaka pia mimi nataka kufika JKIA alafu ni mcall nimwambie cancel ticket yake ya kurudi. Hivyo ni vizuri. But nilikuwa nataka at least niongee na Rose, ameongea ni sister yake. At least I wanted people to understand kuwa kuna agents wanapeleka watu na ni wagonjwa. So nikileta hiyo information itakuwa rahisi na watu waelewe because huyu ni sister yake mkubwa na lazima apende mtoto wao. Kama mama yao alikufa akamwacha kwa mikono yake, huyo ni sister yake, lazima akuwe concerned. So mi nawa request tu mnisaidie kushare the video na namba nitaweka ya huyo Clement na Lucy Njoki. Hao ndio agents. Nitaziweka kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Huyo msichana afadhali abaki Kenya, tujue tu wako Kenya, anaendelea na dawa zake. Hakuna haja ulazimishe mtu. Uarabuni watu wanaelewa ni nini inafanyika huko, ni kazi inaenda kufanywa. Akichanganyikiwa kidogo alete mchezo mchezo hivi, utapata ameshutiwa ama apelekwe mental hospital na asiwahi rudi akiwa mzima. So that is why nimeamua tu kufanya hii show na nataka kumalizia hapa kwa sababu I want to be a sister's keeper. So guys, thank you so much for watching. Hatutaendelea zaidi, wacha nifanye video ndio at least pia huyu atulie, Rosie atulie pia, yeye ako na stress, anasema hata kukula ameshindwa, but we are there for one another. Lazima tusaidiane kwa pamoja. Thank you so much. See you tomorrow. Bye.
Bye bye.